Hi guys, ningependa kukaribisha tena katika webinar yetu hii ya siku ya leo, na kama utakuwa ni mgeni katika channel hii, ningeomba uweze kuchukua muda wako, show love, subscribe to our channel, lakini vile vile naomba uweze kushare na watu wengine ambao ungependa uone wananufaika na masomo haya ambayo kila siku huwa tunaweka katika YouTube channel yetu. Lakini habari njema zaidi ni kwamba usiondoke katika webinar hii, maana mwishoni kabisa kuna zawadi ambayo nimeweza kuandalia. Kuna zawadi ambayo wewe ambao unanisikiliza katika siku ya leo utaipokea kutoka kwangu. Kwa hiyo kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa webinar hii. Na siku ya leo utakuwa na mimi Lazaro Samwel, tutaenda kwa pamoja kwenda kujifunza mada ambayo inasema kwamba jinsi ya kunasa wateja wapya katika biashara yako. Mbinu za kunasa wateja wapya katika biashara yako. Nimeandika tu jinsi ya kunasa wateja wapya katika biashara yako. Na imani kila mmoja anafanya biashara kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mwisho wa siku ukisema kwamba mimi nataka niweze kuwa na kipato katika maisha yangu, cha kwanza kabisa ni lazima uweze kuuza kitu au ufanye kitu ulipwe kusudi uweze kusukuma maisha yako, hasa katika upande wa kutengeneza fedha. Lakini kitu kubwa sana sana katika biashara zetu, labda niweze kudokezea, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo unakuta ni mara chache sana ambavyo unaweza ukapata mtu akajitoa moja kwa moja kuweza kuelekeza. Wengi wanalipa katika mafunzo haya. Kitu kimoja ambacho ni kubwa sana katika kufanya mauzo katika biashara yote, huwa inaanza kwa mtu kuweza kujiuza wewe mwenyewe. Na kama utakuwa unafuatilia katika YouTube channel yangu, kuna baadhi ya masomo ambayo nimekuwa nikiyaweka kuweza kufundisha watu ni vitu gani ambavyo ni muhimu au ni vitu gani ambavyo unapaswa kuweza kuvifuata ili mwisho wa siku uweze kufanya mauzo mazuri katika biashara yako. Lakini lazima tukubaliane kwamba katika biashara hauwezi ukafanya mauzo bila kuwa na wateja. Kwa hiyo ni lazima kuna vitu ambavyo unapaswa kuweza kuvifuata ili mwisho wa siku uweze kupata wateja ambao watakusaidia kuweza kufanya mauzo. Sasa ndio maana nilikuwa nasisitiza sana kwamba jitahidi sana uweze kujiunga na mentorship yetu ya Kila Ushindi ili uweze kupata mafunzo haya na uweze kuyafanya kabisa kiuhalisia katika biashara uliokuwa nayo. Kwa sababu changamoto ya watu wengi ambao wanaanzisha biashara ni kwamba hawajui jinsi ya kuendesha biashara zao, haswa kujua jinsi ya kumhandle mteja wao. Tunasema kwamba kuwa na customer service na customer experience katika biashara ambazo wanazifanya. Na mwisho wa siku kitu ambacho kinakuja ni kwamba wanadhani mauzo ni kufanya tu mauzo, yani ni ile kumuuzia mtu basi. Lakini kumbe kuna mbinu nyingi ambazo unataka kuweza kuzitumia kufanya biashara katika nyanja tofauti. Kufanya mauzo katika, yani kwa maana kufanya biashara katika mitandao ya kijamii, kufanya biashara katika physical appearance ya kawaida, kwamba uwe na eneo umeanzisha biashara yako. Hizi ni mbinu zote ambazo unataka kuweza kujua. Sasa asilimia kubwa sana tumebase kufanya biashara katika physical appearance ya kawaida, kwamba umeanzisha biashara katika eneo fulani, unasubiri wateja, lakini haujui mbinu zingine ambazo zitakusaidia kuweza kuleta wateja katika biashara yako au kufanya biashara katika mitandao ya kijamii. Nisiende mbali sana, turudi katika pointi yetu kuu kwamba tunaenda kujifunza jinsi ya kunasa wateja wapya katika biashara yako. Kwamba inawezekana una wateja tayari katika biashara, lakini unahitaji wateja wapya katika biashara yako. Kwa hiyo kuwa makini na mimi na uweze kujifunza namna ya kuweza kunasa wateja wapya katika biashara uliokuwa nayo. Na kama utakuwa na karatasi, chukua kalamu, andika vitu hivi ambavyo nitakufundisha. Naomba tuweze kuanza katika somo letu la leo. Kwa hiyo kuna vitu 7 ambavyo huwa vinavuta wateja wapya katika biashara yako. Kwa hapa mimi nimeweza kuorodheshea njia 7 ambazo zitakusaidia wewe uweze kuvuta wateja wapya katika biashara ambayo unaifanya. Na nikwambie kitu kimoja kwamba uvutaji wa wateja katika biashara yako huwa unategemea na mwenyewe kuweza kufanyia kazi haya mambo nitakufundisha. Kwa ni lazima ili uweze kupata matokeo kitu ambacho nakufundisha katika siku ya leo, ni lazima uweze kujidhatiti ufanyie kazi vitu ambavyo nakufundisha. Usichukulie tu vitu kwamba unaangalia presentation yangu hii hapa, umemaliza kazi umeondoka. Unaona kama unaelewa kila kitu, lakini ni vizuri ukawa na kalamu karatasi kama nilivyokuwa nakwambia, na hakikisha kwamba unapojifunza kesho unaweza kufanyia kazi vitu ambavyo tutakufundisha. Hebu tuanze. Ni namna gani mtu unaweza kuvuta wateja wapya katika biashara uliokuwa nayo? Njia ya kwanza ambayo utaweza kuizingatia, cha kwanza ni lazima uweze kujua wateja wako katika, ujue kwamba ni watu gani ambao unalenga katika biashara yako. Hichi ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Elewa kwanza, identify your ideal customer, client or customer. Elewa ni wateja wa namna gani ambao unawalenga katika biashara yako. Idadi kubwa sana ya wafanyabiashara wengi wanashindwa kuweza kuwa na wateja wapya kwa sababu wanataka kuuza huduma zao au biashara au bidhaa zao kwa kila mmoja.
Na wanaona kwamba kila mmoja ni mteja. Nikwambie kitu kimoja kwamba wateja huwa wanathamini biashara yako endapo watajiona ni special katika huduma au bidhaa ambayo unaiuza. Kwa ili uweze kumfanya mteja wako aweze kujiona special katika biashara yako, ni lazima uweze kumuonyesha kwamba hii biashara yako ni kwa ajili yake. Ni lazima uweze kujua unawatarget watu gani katika biashara uliokuwa nayo. Kwenye akili yako lazima uweze kujua hilo. Usianzishe biashara au biashara yako sio unaifanya ukiwa haujui ni watu wa namna gani hasa ambao unawalenga katika biashara yako. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana katika biashara yako. Kwa sababu utakachokuwa unakifanya katika biashara yako ndicho ambacho kitakusababisha wewe uweze kuvuta wateja wako. Unapofanya marketing, unavyotafuta soko la biashara yako, ina maana kama utajua wateja wako ni wa namna gani, ina maana unapopeleka tangazo lao katika digital platforms au katika unavyoweka tangazo lao katika muundo wa kuonekana tu kawaida, ina maana utakuwa na urahisi sana wa kuweza kumvuta mtu ambaye anahusika na biashara yako au huduma ambayo unatoa, bidhaa ambayo unaiuza. Kwa hiyo cha kwanza lazima uweze kujicondition. Uweze kuhakikisha kwamba unaelewa watu ambao unawalenga, kusudi unapoandika post ambayo inahusiana na huduma au bidhaa ambayo unaiuza iweze kuwa inawalenga wale watu ambao umewalenga katika biashara yako. Kwa sababu mwisho wa siku hauwezi kupata matokeo ya kitu fulani endapo haujui kwamba unataka matokeo ya namna gani, au endapo hujui yale matokeo utapata katika sehemu gani. Wewe ukisema kwamba mimi nataka matokeo ya namna fulani, ni lazima tukuulize kwamba unataka matokeo ya namna gani kutokea sehemu gani. Kwa hata katika biashara unaposema kwamba nahitaji wateja wapya, ni lazima uweze kujua ni wateja gani ambao unawalenga au ni kundi gani ambao unalenga uweze kupata wateja wapya. Ni cha msingi sana sana ambao utakao kukizingatia. Kwa hiyo anza kujiuliza ni wateja wa namna gani ambao unawalenga katika biashara uliokuwa nayo. Andika pembeni hapo. Ni wateja au ni kundi gani ambao unalilenga sana sana. Wateja wapya unawataka katika kundi gani sana sana. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kuweza kukizingatia, discover where your customer lives. Kuna wakati mmoja nilikuwa nazungumza, kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anamfanyia coaching. Nikamwambia kwamba unajua muda mwingine unaweza ukaanzisha biashara, lakini eneo ambapo una establish biashara yako ikawa sio sehemu sahihi ya wateja ambao mwalenga katika biashara yako. Au muda mwingine mbinu ambazo unazitumia kwa ajili ya kuvuta wateja wapya katika biashara yako zinaweza siwe mbinu sahihi kutokana na sehemu unapopeleka tangazo lako kuvuta wateja wapya katika biashara yako. Nikupe mfano mmoja ambaye ni mzuri sana. Na tunapozungumzia kuhusu discover where your customer lives, nikimaanisha kwamba elewa wateja wako ambao mwalenga wanatumia muda mwingi katika maeneo gani. Sana sana kwa sasa hivi katika karne ya 21 tunazungumzia katika mtandao wa kijamii. Kwa sababu idadi kubwa sana wafanyabiashara kwa sasa hivi wanapata wateja katika kupitia mitandao ya kijamii. Hicho nadhani hatuwezi kukataa. Kwa ni lazima wewe pia moja kwa moja uweze kuelewa kwamba kwa sasa hivi nataka nifanye biashara katika digital platform. Lakini je, ni asilimia kubwa watu ambao ni mwalenga wanatumia muda wao katika mtandao gani kwa asilimia kubwa? Je, inawezekana ni Facebook, inawezekana ni Facebook, ni Instagram, ni LinkedIn, ni Twitter au ni nini? Elewa kwanza wale. Elewa maeneo ambayo wateja wako huwa wanatumia muda mwingi. Na kuweza kuelewa hili sio kitu cha siku moja. Wengi huwa ukishawafundisha hivi anaenda anaanza kutafuta wateja katika mitandao ya kijamii siku mbili, wiki moja, anaona kwamba hapati matokeo, anasema this is not the right place to get new customer. Lakini kumbe inahitaji muda, lakini vile vile kuna vitu ambavyo unataka kuweza kufundishwa ujue jinsi ya kujimarket katika mtandao wa kijamii na kuvuta aina ya wateja ambao unahitaji katika biashara yako. Unaweza kusema kwamba mimi wateja wangu wako kwenye Instagram na kwa kila siku na posti na usipate matokeo mazuri kwa sababu haujui namna ya kuposti kwenye Instagram kuweza kuvuta aina ya wateja ambao mwalenga katika biashara yako. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo licha kujua kwamba wateja wako wanatumia muda mwingi katika platform fulani, lakini ni lazima uweze kujifunza kujua jinsi ya kuvuta wale wateja wako wapya kutoka kwenye ule mtandao kuja katika biashara yako. Kwa sababu tunasema kwamba ili uweze ku make sales ni lazima kwenye mtandao wa kijamii ambao unautumia ni lazima uweze kuwa na kitu cha kuweza kuattract, kitu cha kuweza kuwavuta. Either katika post yako uwe na kitu ambacho unaweza kuwavuta. Sasa wateja, wafanyabiashara wengi wakubwa, kitu ambacho wanakifanya wanakuwa na offer. Unakuwa na offer ya kuweza kumvuta mtu aweze kutaka kujua kuhusu biashara yako, aweze kutaka kujua juu ya huduma yako, aweze kutaka kujua juu ya bidhaa yako.
Alafu mwisho wa siku tunasema kwamba you engage with your customer. Alafu mwisho wa siku una make sales. Sasa hivi ni vitu ambavyo wataweza kufundishwa vizuri zaidi kuweza kuvijua. Lakini ukisha discover, you have to discover where your customer lives. Cha tatu ambacho tutaweza kuzingatia, know your business inside and out. Elewa biashara yako vizuri sana unavyoifanya. Biashara yako ambayo unaifanya ielewe vizuri. Kuna wakati mmoja nilikuwa na mcoach pia bwana mmoja alikuwa anafanya biashara za network marketing. Akanambia, Lazaro bwana, unajua mimi hii biashara bwana nataka niache kwa sababu sifanyi mauzo mazuri katika biashara yangu. Nikamwambia ni kwa sababu gani hufanyi vizuri mauzo kwenye biashara yako, hasa kwenye hizo bidhaa ambazo unaziuza kupitia kampuni ambayo umeweza kujiunga network marketing. Akasema nina bidhaa nyingi, lakini mwisho wa siku watu wanaenda naongea nao lakini hawanunui bidhaa zangu. Nikamwambia kuna kosa moja ambalo unalifanya. Cha kwanza ni kwamba unataka kuuza kila bidhaa kwa kila mmoja. Cha pili, unapambana na bidhaa zote kiasi kwamba inakufanya usiweze kuzielewa bidhaa zako vizuri. Kwa advice ambayo nilipatia nikamwambia kwamba unachotaka ukifanya ni nini? Jaribu kuangalia ni tatizo gani ambalo lina exist katika jamii yako kwa idadi kubwa sana. Angalia katika jamii yako ni tatizo gani ambalo lina exist kwa muda, ambalo lina exist kwa tunaweza sema kwa asilimia kubwa sana. Ukishaona kuna tatizo fulani, angalia kwenye kampuni yako kuna bidhaa gani ambayo inaweza kaenda katatua lile tatizo. Ukishaona hiyo bidhaa, ichukue hiyo bidhaa, ijue kwa undani zaidi, ielewe inside and out, ielewe vizuri zaidi. Kwa sababu utakavyoielewa vizuri zaidi ndivyo utakavyokuwa mbunifu wa kuweza kujua ni namna gani utaweza kumwelekeza mteja wako aone ni namna gani bidhaa yako inaweza kaenda kumsaidia kutatua tatizo alilokuwa nalo. Kwa hiyo ni vizuri hata mwenyewe unapofanya biashara uwe na focus katika kitu ambacho katika biashara ambayo unaifanya, na uielewe vizuri biashara yako kwa undani, na yani kwa undani zaidi, uweze kujua kila upande vizuri zaidi, kusudi unapokuja kwa mteja kuweza kumuelezea, kupresent biashara yako, kila sehemu anataka kuwa anakuuliza maswali, uweze kuwa unajua jinsi ya kuweza kumuelezea, uweze kujua jinsi ya kuweza kumapproach mtu prospect wako, umuelezee vizuri juu ya huduma ambayo inapatikana katika biashara yako au juu ya bidhaa ambayo inapatikana katika biashara yako. Uweze kumuelezea ni namna gani ile bidhaa au huduma uliokuwa nayo itaenda kumsaidia kutokana na matatizo aliyokuwa nayo. Sasa hivi vyote utaweza kuvifanya kwa kujua biashara yako vizuri zaidi. Hichi ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Kitu cha nne ambacho tutaweza kuzingatia pia kama unataka wateja wapya katika biashara yako ni position yourself as the answer. Jaribu kujiweka kama ni mtatuzi wa matatizo ya wateja wako ambao wanakuja. Siku zote unapofanya biashara, watu nilikwambia, nilishakusema kitu kimoja kwenye moja ya video katika YouTube channel yangu hii, nikasema kwamba mteja, mtu yoyote yule atapenda kufanya biashara na mtu ambaye anamjua, anampenda na kumwamini. Sasa wewe unapoanza biashara na hujulikani na watu, watu hawakupendi, bado hawajaanza kukupenda, watu hawakuamini. Ili uweze kufaulu katika vitu hivi vyote vitatu kwa watu ambao ni wapya katika biashara yako, ni lazima katika biashara yako activity ambazo utakuwa unazifanya, huduma ambayo utakuwa unaenda unaenda kumapproach prospect fulani kusudi uweze kumwelekeza, uweze kumuonyesha uthamani ulioko ndani yake, lazima uweze kujiposition kama jibu la yule mtu ambaye unamapproach. Au katika matangazo yako ambayo utakuwa una post katika mtandao wa kijamii, ni lazima matangazo yako yaweze kuonesha wewe ni jibu, kwamba yule mtu katika tangazo lako asiweze kukwepa, aone kabisa huyu nikimwacha tatizo langu sitaweza kulitatua. Uweze kumuonesha mtu kwamba unajiamini kwa huduma ambayo unaitoa kwa sababu inajibu ndani lake, au wewe ni unajibu ya tatizo ambalo watu mwalenga wanalo pia. Hicho ni kitu cha msingi sana sana. Kwa hiyo zingatia sana hii. Usijiposition wewe au usimposition mteja wako au mtu mpya katika biashara yako kama ni mtatuzi wa matatizo yako. Anza kwanza kujionyesha wewe ni jibu la matatizo ambayo mteja wako anayo, kusudi mteja wako anapochukua huduma yako ndipo uweze kusolve matatizo uliokuwa nayo. Hichi ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Kitu cha tano ambacho utaweza kujitahidi kuweza kuwa nacho kusudi mwisho wa siku uweze kujenga wateja wapya katika biashara yako ni try direct response marketing. Sasa point hii inamaanisha nini?
Ili uweze kupata wateja wapya katika biashara yako, ni lazima uwe na kitu ambacho kitakupa, tunasema mfano labda mimi kuna wakati mmoja nilikuwa nataka niweze kutengeneza audience wapya katika platform zangu. Kwa kitu nilichokifanya ni nini? Nilitoa ofa ya kitabu changu. Hiyo ofa ya kitabu changu ina maana kilinisaidia kuweza kuattract watu kuweza kujua Lazaro ni nani, Lazaro anafanya nini. Kwa hiyo hata katika biashara yako, ili uweze, tunasema direct response marketing, ina maana you have to give something for free kumattract mtu kuweza kukujua zaidi na kujua huduma ambayo unaitoa. Alafu sasa akishakujua na kuona vitu ambavyo unavifanya consistency, sasa pale unaweza ukasema kwamba nina huduma zingine kadhaa na kadhaa na kadhaa. Hicho kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Na unamuonesha mtu kabisa kwamba mimi nimekupa ofa hii, lakini still nina solution ya vitu hivi na hivi na hivi na hivi, ambapo unajua kabisa huyu mtu ambaye nilimpa ofa, matatizo hawezi kuyakosa. Hicho ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Kwa hiyo itamfanya mtu, utajenga bond kati yako wewe na yule mtu ambaye umeweza kumattract kwa ofa uliweza kumpatia. Na ndio maana mwisho wa siku nasema kwamba ukishampa mtu hapa ofa sasa, mtu akahitaji kuweza kujua zaidi, akataka kuweza kujua kwamba wewe unafanya kitu gani. Sasa hapo unasema kwamba ubuild partnership. Ubuild nini? Build partnership. Build partnership na yule mtu ambaye tayari ashapata ofa yako. Anza kumuonyesha ni vitu gani ambavyo unavyo. Anza kumuonyesha ni bidhaa gani ambayo unayo. Anza kumuonyesha ni huduma gani ambayo unayo. Kwa sababu tayari kwenye ofa ambayo utakuwa umempatia hapa, atakuwa tayari ashaanza kujua huyu mtu ana provide nini. Kwa sababu tunasema kwamba unapompa mtu ofa, ni unaanza kumuonyesha mtu kwamba what do you have? Au unaweza ukamsaidia nini? Mtu akiona amenufaika na ile ofa ambayo umeweza kumpatia, ataanza kujenga ukaribu na wewe. Sasa build partnership kwa kuweza kurecommend baadhi ya vitu vingine ambavyo yule mtu hana, kwa sababu tayari ashanufaika na kile offer ulioweza kumpatia. Build partnership kwa kuweza kuprovide vitu vingine ambavyo, kwa kuweza kumwambia vitu vingine ambavyo, services zingine ambazo unazo pia. Hii itasaidia sana. Lakini ukisha build partnership na ukawa unampatia huduma, make follow up. Na hii ku make follow up ina maana hapa tunaongelea juu ya kufanyaje? Tunaongelea juu ya kuweza kutengeneza mteja wa kudumu, kwa sababu unaweza uka attract new customer, lakini without follow up unaweza ukashangaa kwamba unampoteza huyu mteja. Lakini make follow up kwa huduma ambayo umeweza kumpatia. Vipi huduma yangu umeionaje? Imekusaidiaje? Unamwangalia na changamoto gani? Msaidie kwamba labda hapo ulikosea hivi, fanya hivi. Muoneshe karibu. Nafanya follow up, hawezi kujua huduma yako pia kwa yule mteja wako imekuwaje, imemsaidiaje, amepata changamoto gani, labda msaidie katika zile changamoto baada ya kutumia nini? Baada ya kutumia huduma yako, bidhaa yako. Hii itakusaidia kuweza kutengeneza bond kubwa sana kati yako na yule mteja mpya ambaye umekuwa naye, na mwisho wa siku ukatengeneza wateja kudumu katika biashara yako. Kwa hivi ni vitu saba ambavyo unataka kuweza kuvizingatia. Ni vitu ambavyo unataka kuweza kuvizingatia katika biashara yako ambayo umeweza kuianzisha. Cha msingi sana sana nimekuambia kwamba identify your ideal customer, elewa ni watu gani ambao unawalenga, elewa wateja wako wanatumia muda mwingi katika sehemu gani, haswa katika mitandao ya kijamii. Ielewe biashara yako vizuri, jiweke mwenyewe kama ni jibu katika biashara yako, jibu la mteja wako katika biashara yako. Jifunze hapa, jaribu kujimarket kwa mteja wako, toa offer, umeona, build partnership katika services zingine ulizokuwa nazo, lakini make follow up, fuatilie. Hivi ndivyo vitu ambavyo vitakusaidia sana sana kuweza ku create new customer katika biashara yako. Na imani mpaka hapo kuna vitu ambavyo utakuwa umeweza kuvielewa na kuna jambo ambalo utakuwa umejifunza, lakini ningependa kujua zaidi kwamba ni kitu gani ambacho ulikuwa hukielewi na umejifunza, au ni kitu gani ambacho umejifunza katika presentation ya siku hii ya leo. Sasa tukija, nilikuahidi kwamba kuna offer. Ni ofa gani ambayo nitakupatia ndugu yangu? Ni ofa gani ambayo nitakupatia? Ni zawadi gani ambayo Lazaro amekuandalia kwa siku hii ya leo? Kwanza nina zawadi ambayo nimekuandalia kweli. Najua kuna wafanyabiashara wengi sana ambao sasa hivi wanafanya biashara. Kuna wafanyabiashara wengi sana ambao kuna huduma na bidhaa ambayo wanaiuza, lakini kuna changamoto kubwa sana ambayo wanaipata hasa kwenye kutafuta wateja katika mitandao ya kijamii. Sasa kuna mtu ambaye yuko kwenye YouTube hana subscribers wengi, kuna mtu ambaye yuko Instagram hana followers wengi, kuna mtu ambaye yuko kwenye Facebook hana friends wengi, lakini anaweweseka kuweza kujua nitapataje wateja wapya.
Kuna kitabu ambacho nimekiandika, nimeshare experience yangu ya mtandao wa WhatsApp. Mimi mtandao wa WhatsApp umeweza kuletea mabadiliko makubwa sana katika maisha yangu. Mtandao wa WhatsApp mimi mwaka 2015, 2016 na 2017 umeweza kunisaidia kwa idadi kubwa sana kwenye kuuza vitabu vyangu. Na kumbuka mwaka 2019 mtandao wa WhatsApp tu uliweza kunisaidia kuuza zaidi ya vitabu 300. Kitabu changu cha kwanza cha Nguzo Tatu za Maisha. Kupitia WhatsApp tu uliweza kunisaidia kuuza zaidi ya kopi 300 za kitabu changu cha Nguzo Tatu za Maisha. Sasa nimejaribu kushare experience na wewe kwamba za kipindi cha nyuma ni kitu gani ambacho nilifanya nikauza kopi 300, lakini pia nimeshare nawe kwa sasa hivi katika kitabu kuonyesha ni mbinu gani ambazo ukazitumia WhatsApp ikawa ni moja kati ya platform nzuri katika biashara yako kuweza kufanya mauzo, lakini vile vile kuweza kutafuta masoko katika biashara ambayo